Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mko salama? Ninatumaini pia mko salama kabisa nyinyi nyote. Ninawashukuru sana. Mungu akawabariki. Ninataka tuweze kubarikiwa na neno na Mungu Baba azidi kutubariki. Subscribe na ushare na Mungu akuzidishie neema. Neno la leo linatunenea kuhusu kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno ya leo inatunenea kuhusu kubarikiwa na jinsi ambapo Baba anaweza akatubariki zaidi kwa jina lake takatifu. Mungu awabariki sana na Mungu na watendee kwa jina la Yesu Kristo. Ninawapenda na baba yangu pia anawapenda. Mpate mema katika mchana huu wa leo na siku zote, wema wa Bwana na uwe pamoja nanyi kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tuende mbele za Bwana na tuweze kushukuru kwanza. Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, ukatusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba yetu uliye juu mbinguni, mfalme wa wafalme, Baba, tunanyenyekea katika mbinguni mwako, mfalme wa wafalme. Baba, ukatusamehe dhambi na makosa, mfalme. Tumekosa kwa wanadamu na tumekosa kwako pia Baba, ukatusamehe, ukatukumbuke, ukaturejee tena Baba. Baba, tukapate urejesho wa msamaha tena, tukapate urejesho wa kukua karibu na wewe Masia, katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Baba wa mbinguni, watu wengi Jehova wako kazini. Baba, ninakuomba, ninakusihi katika mbinguni mwako Jehova, ukabariki kazi ya mikono yao Baba. Wengine wako kwa manyumba, naomba wapate amani. Neema yako Yesu Kristo, mfalme wa falme, ikawatoshe Jehova. Baba, inasemekananga malaika ni mkali, lakini Roho Mtakatifu utuliza. Baba wa mbinguni, naomba Baba wa mbinguni, Roho Mtakatifu haingie ndani ya kila moja Jehova, na kuleta amani kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uishiaye milele. Mungu mtakatifu, Mungu mkubwa, Mungu uketie kwenye kiti chako cha enzi, Mungu hujawahi shindwa, we ni Mungu wa kutenda. Baba wa mbinguni, pokea sifa na shukurani, kwa maana zote ni zako, mfalme wa wafalme. Masaa haya Baba wa mbinguni ni masaa ya asubuhi. Jehova, nimetakasa nyumba hili, nimetakasa mahalini hapa, nimetakasa anga kwa jina la Yesu Kristo. Baba mtakatifu wa takatifu Jehova, jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe milele daima, ridima kwa jina la Yesu Kristo. Tukisema sifa na shukurani zikurudie hewe Jehova, Mungu mtakatifu unayetupenda na unayetujali. Kuna jambo ambapo Baba wa mbinguni inaweza ikashindikana kwa mwanadamu, lakini kwako haiwezi ikashindikana. My Father, mighty Lord, Mungu wa mbinguni, shuka kwa uwepo wako, shuka katika masaa haya Jehova Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uishiaye milele Jehova. Kuna watu hawajatoka kwa manyumba na kwenda katika kutafuta Jehova. Baba, naomba ukawabariki, bariki mikono yao jinsi ambapo neno lako linavyonena Jehova. Mungu utatubariki, tujaze kila pahali Baba, na iwe hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni uishiaye milele Jehova, nimechukua masaa haya niweze kulitangaza jina lako jinsi Paulo na Sila walivyotangaza jina lako mfalme wa wafalme, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiaye milele. Mbele yetu tunatangaza mema, tunatangaza baraka Baba, nanena upako, nanena kukumbalika Baba, nanena kuitikilika kwa jina la Yesu Kristo. Katika mkono wa kushoto Baba wa mbinguni, watu wako waitikilike. Katika mkono wa raiti watu wako wakumbalike, waitikilike. Nyuma na mbele Baba wa mbinguni wakumbalike na waitikilike kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiaye milele. Pokea sifa na shukurani, kwa maana zote ni zako mfalme wa wafalme. Jina lako litukuzwe na jina lako lihimidiwe, maana ni wewe tu, hakuna mwingine Jehova.
Kwa jina la Yesu Kristo na kuinua na kubariki na kuinua na kubariki Jehova. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu na kushukuru. Amina. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nafurahia katika Bwana na niko mzima, nafurahia niko mzima. Mungu amenilinda, amelinda familia yangu na ninafurahia kwa sababu Mungu amekulinda wewe na amelinda familia yako. Mungu akubariki sana na Mungu na akuzidishie mo zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tuingie katika neno na Mungu Baba atatubariki. Mungu Baba atatubariki kwa jina la Yesu. Okay. Anaweza kutenda, anaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo, zaidi ya tamanio, zaidi ya tajalio, mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza, unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Watu wa Mungu, Mungu anaweza akatenda mambo makubwa na Mungu hakakufanyia zaidi ya ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akakubariki. Mungu atoshani na hitaji ambaye uko nayo. Mungu ni mnene. Mungu ana ukubwa wa baraka, ana urefu, ana upana zaidi ya hilo hitaji yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni zaidi. Bwana atoshani na mahitaji ya nyumba yako. Mungu ni mkubwa na Mungu, yani hata sijui niseme nini, lakini nakuambia Mungu mambo yake ni makubwa na mambo ya Mungu haina kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninafurahia kwa sababu ninasikia Roho wa Mungu ukiniambia masaa haya na dakika hizi, nasikia sauti ya Bwana ikiniambia Mungu atoshani na mahitaji yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alifanya kazi siku 6, na Mungu angetaka kufanya na siku moja bado angefanya, lakini kufanya kazi siku 6 kuna jambo alikuwa anatufundisha sisi, uumbaji wa mikono yake, ambaye alituumba na akatuacha duniani tuishi, na akasema tuongezeke na tuzaane. Kama ana uwezo wa kuumba dunia na akaiacha empty, na akarudi akamuumba mwanadamu na akasema mwanadamu aongezeke, kwa nini Baba asiwe na jambo la kusema na baraka zako siongezeke ama mapato ya mikono yako iongezeke? Bwana Yesu asifiwe. Baba ni mkubwa na Baba atoshani na mahitaji yetu. Ni wangapi tunaungamanika pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Nikomendie hapo, amen, na Mungu atakubariki. Tukienda kuingia katika neno, nataka tusome katika Kumbukumbu la Torati 28 ama Kumbukumbu la Sheria 28 mstari wa 8, na Mungu Baba atakubariki. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ngala zako, naye sorry, wacha nirudie. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ngara zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome tena mstari wa 9. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia utakapo. Wacha nirudie. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakutabiria mbele zako na katika maisha yako na katika kutafuta kazi na katika kazi yote ambayo unaofanya kwa mikono yako. Maandiko inasema mahali pale utakapotia mkono wako utakuwa mtu ambaye amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ngala zako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaiamuru baraka ije kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninaiamuru mbingu ifunguke, baraka zikushukie kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anasema atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema atakubariki, ujaze mifuko zako, ujaze kila pahali. Bwana Yesu asifiwe. Na mwenyewe akasema ataiamuru baraka. Baba kama ana uwezo wa kunyesha mvua dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Siku mbili tatu zimepita, kumekuwa na mvua mingi sana sana sana. Ninamuomba Mwenyezi Mungu na kumusihi katika miguuni mwake na katika kifuani chake, akaziamuru baraka sije mpaka mahali ulipo kwa jina la Yesu. Maana naye Baba anakujua zaidi ya vile watu wanayekujua. Mtu wa Mungu, acha nikuambie kitu. Kuna mtu anayekujua zaidi kuliko vile wewe mwenyewe unaojijua. Hello? Kwa maana jinsi unajua Mungu atakufanyia jambo, ama jinsi unajua sauti ya Bwana imetoka kutuambia Mungu ni mkubwa kuliko mahitaji yetu. Mungu hatoshani na mahitaji ambaye tunao nayo. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema yeye, kujeni kwangu na mambo ambaye inayowasumbua mimi niwape suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ambayo inakusumbua? Kwa sababu naye Bwana anasema nitaiamuru baraka ije kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ama unataka nikusomee tena? Bwana ataiamuru baraka ije kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nishafunga bana. Shuka shuka Bwana, oh, semalo lazima utatenda. Shuka shuka ndadi, usemapo wewe unatenda.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ngala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Nchi yako ni gani? Nchi yako ambaye unaoishi, unaishi katika nchi yako ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Naye Bwana anasema katika nchi ambaye Bwana amekupea uishi, Mungu atakubarikia katika hiyo nchi amekupatia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi nchi gani? Ni nchi ya Kenya unaishi. Mungu atakubarikia hiyo nchi ya Kenya iwe baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema nitaiamuru baraka ije juu yako na ije katika mifuko zako na mahali popote pale utakapotia mkono wako. Ukiwa unafanya kazi yeyote ile, wacha nikuambie, Mungu ataenda kusiamuru baraka. Haleluya! Jinsi Baba anavyoamuru mvua ije katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Mvua inanyesha, inanyesha, inanyesha mingi sana. Baba anasema, anaonyesha hiyo mvua, anasema ataiamuru baraka ije kwako. Haleluya! Mimi ninasiamuru baraka katika Bwana sikufikie mahali ulipo. Halo, ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, muujiza na ukufanyikie. Tenda muujiza. Haleluya! Tenda muujiza, usiache Bwana, masaa yasonge bila kufanya muujiza. Halo, siku isisonge, masaa yasisonge. Saa hii ni saa 5 na sekunde saa asubuhi, na mimi nakuambia masaa yasisonge kama muujiza hujatendeka kwako. Haleluya! Masaa yasisonge ama siku isisonge kama muujiza hujakufanyikia kwa jina la Yesu. Anasema nitaiamuru baraka ije kwako. Nimeamuru mifuko yako ipate pesa kwa jina la Yesu. Nimeamuru simu yako ambaye umeishika mkononi, Mungu akutumie malaika, pesa itumwe. Nimeamuru simu yako ya mkono, pesa itumwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Nimekuamuru ubarikiwe katika nchi ambaye Bwana hakupayo. Haleluya. Maana anasema nitakubariki na chochote utakachofanya kwa mikono yako, anasema hatakubariki. Haleluya. Unafanya kazi gani kwa mikono yako? Unauza mayai, unauza mboga, unauza manguo, unafanya biashara yeyote. Bwana anasema mahali utakapotia mkono wako hata kubariki. Haleluya. Bwana anasema chochote utakachofanya kwa mikono yako, Baba atakubariki. Haleluya. Yaani Bwana, ninatafakari jinsi ambapo utasiamuru baraka situfikie. Tumelia ya kutosha. Haleluya. Tumehangaika ya kutosha, lakini naye sauti ya Bwana inasema yeye ni mwingi kuliko mahitaji yetu. Haleluya. Yaani Baba ni zaidi kuliko mambo ambayo inayekusumbua. Haleluya. Bwana hatasiamuru baraka situfikie. Bwana atasiamuru baraka situfikie. Haleluya. Bwana atasiamuru baraka situfikie kwa jina la Yesu. Unataka pesa ulipie watoto shule, unataka pesa ulipe rendi, unataka pesa La Yesu. Haleluya. Kuna kitu moja huwa ninafurahia Bwana. Mungu hajawahi nena neno lake katika kinywa cha mtumishi wake na akakosa kutenda. Tafakari maneno aliyomwambia Yeremia. Yeremia afanye hivyo hivyo na Baba hatatimiza. Haleluya. Kazi ya Mungu ni kazi yetu ni kunena, naye Mungu anawachilia spiriti yake ndani yetu, anafanya. Haleluya. Ninafurahia kwa sababu muujiza unaenda kukufanyikia kabla masaa yasonge kwa jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana mwana wa Mungu, ubarikiwe sana mtu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Ni nini nakusumbua kwa hiyo nyumba yako? Mimi nimekuja kukuambia hiyo shida, hiyo shida, hiyo shida, hiyo shida ni ndogo. Tunayemtumainia Baba haimalize, hatoshani na hiyo shida. Yeye ni zaidi kuliko hiyo shida ambayo inayekusumbua, naye ataimaliza kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa unaamini ataimaliza. Haleluya, haleluya. Ni wangapi wanaamini Baba atamaliza shida inayowasumbua before masaa yasonge? Ni wangapi wanasema ni mimi hapa, ninaamini na ili shida litaisha, maana naye Mungu ni mnene, Mungu ni mkubwa kuliko hili shida, kwa jina la Yesu Kristo. Chochote utakachokifanya kwa mikono yako, Baba na abariki mikono yako. Chochote unachokifanya ndugu yangu, Mungu na akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Tumelisoma katika kitabu ya Kumbukumbu la Sheria, Kumbukumbu la Torati ama Kumbukumbu la Sheria 28 verse 8 na verse 9. Bwana na akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tushukuru. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, mfalme wa wafalme. Baba, ninakushukuru kwa sababu neno lako imekuwa baraka kwetu. Umetuambia utasiamuru baraka situfikie. Umetuambia utasiamuru baraka, mfalme. Baba, nakushukuru Masia. Nimeamuru siku hii ya leo iwe baraka kwa kila mmoja ambaye ameungamanika pamoja nami kwa jina la Yesu Kristo. Nimebariki watu hawa na kuwatakia siku njema. Nimebariki watu hawa na kuwatakia mchana wa amani na mchana wa baraka. Jinsi ambapo mvua inaokuja, hivyo hivyo ndivyo Baba nimetabiri muujiza utendeke. Wanataka nini? Baba nimewapea. Baba nimewapea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mbarikiwe sana na Mungu awe pamoja nanyi. Ninachoambia, Baba anawapenda. Subscribe, share na ulike kwa jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe.